بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أيها الإخوة الأحباب، نخترج مجير سبحانه وتعالى نتميز حمالي زيتو كخير نشق خاتمة خير إن شاء الله تعالى كالكسائز za akhiri za sisi nakhtarajo kutasawara kuwa kesho ni Idi na leo kuwa ni siku ya akhiri katika siku za Ramadhani, na chihadie kwa sisi takodea masala ya sisi nakhtosho itakuleto itakuyo masala hiyo ina mara mahala zingine yeso balbala na watu wa uzeno ni masala ya kuwayo ichiwa mathalan kesho ni Idi chitakasa kuwayo watu wengine wanakodha kuwayo hal mtu chisala Idi ni lazima na sala jima ambao lazima sala jima na Idi. Hiyo ndiyo masala ya yamin nasulhukodea insha Allah taala ka نوع من البسط katika adilla zake na kuangala madhahib ya ulama sao wahadio insha Allah taala. Ntasa sikkodea masala kadib ambao kuangala adilla na hadithi na akhbari ziko ndani na athari latani chilakhise madhhabu za maulama, madhhabu za maulama chilakhise maanaye chisifanye summarize rai kama ziko rai ziko hapa mu'tabar, yani rai ukhadiru ki'tabirowa iko ra'yane maulama wahdeni rai mahjur ila sila siwa rai ukhadiru chtalowa, bal karka lajna ifta ya Saudia wahdeni rai shadh nani rai usulowa man tainayo la yultafatu ilayhi. Rai zi tatu ziko niyo rai ya kanda ni rai ya ma Hanafia na Malikia, rai ya pili ni rai ya Shafiia na rai ya tatu ni rai ya Hanabila. Idhan Hanafia na Malikia rai yao ni moi, Shafiia rai yao ni rai ya pili na Hanabila rai ya tatu. Rai yane shitakidhukura insha Allah taala, lakini isambe chidhukura izo hutumikilowa. Rai ya kanda ni kuwayo jima na idi mbili zeba ni lazima salowa. Taban jima ni fardhi, ni lazima nta inayo ayi sababu kuwayo khadira kupoteza ka sharti zawo wekelelo jima sayo huije kula mutu. Taban ulamai takriban wonte jima lazima kuwao inakuwa kudirkamana mahala yuko ni mui wantu khadira kadanta na uviloni naye sio mahala maana kama mahala baadhi ya wantu pichoto ambao kanto wakati hondoko wakati hasio, lakini katika adadi sasi china iwo spendi kinga deep katika salajima niyo shartize, lakini katika adadi ukhalifanoa ka Imam Malik madhhabu Malikia ntawanayo adadi fulani kwayo ndio lazima jima inapatikana, huada kwao ni adadun tataqarra bihim qarya, ni adadi ukhadiro kuwaiko maana ukhadira shtulo ambo village kwayo ina khadira kanta wantu au katikao khadira kwa mutaamul kuuzana kuya katikao fanya taamul katikao kwao khadira wantu au kanta hapo wakati mzima we maana wantu kanta hapo, lakini sio lazima wana 40 ambo kadha. Tayib, ama Hanabila katika rai yao ya rajihi taban ni kama madhhabu yetu ya Shafiia, kwao lazima inapatikana watu 40 inapatikana kwayo jima inasiha inakuwa wajiba na nasiha. Ama ahnafu ichiwa sultani idhinile ata ichiwa maana government wa Islamu idhinile ata wantu watatu pamoja na imamu khadira kwayo ije aqali shay maana inapatikana watu watatu na imamu watu wanne maana yo khadira kwayo jima inakuwa. Idhan hiyo ni rai zao katika ije. Idhan chenda numa tena shahada hiyo jima.
Ka Malikia wala Ahnaf haipotei. Isa shtakuhade zora ishtakuhado rai kana ni ya rai ya Malikia na Hanafi na Ahnaf. Jima ni lazima inasalowa mahma kana, haipotei wala hailatoi wala hasamehewa muntu sala ichiza sala maadama imwajibiyo jima. Ama rai ya pili ni rai ya Hanabila, ni kwayo jima ichiwa muntu salile idi salilo jima siwo lazima kenda sala, lakini ni lazima imamu wa Islamu ichiwaye ndiye raisi ambo meshe muntu imamu kuwaye nakusalisha ambo inawe mahala moyo ambo inawe mahala nyingi. Jima misikitini lazima zinasimikowa na misikitini haisolowi shokuwa jima, lakini ichiwa muntu salilo idi siwo fardhi iluke, siwo lazima kuwaye na kuya sala jima tahadra kisalila dhuhri numbani ambo mahalaye uko mahalaye ko ziaratu wantu. Hiyo ni rai ya Imam Ahmad, na taban maulama wao hata Ibn Uthaymin nani wahadie kwayo ni sura nanko ichiwayo kuya kwaye na sala naye na sale, lakini so fardhi iluke na imamu kasani takimo yo sala maana itakuwa na kisimiko kasadile wantu au sala idi mathalan lazima kwa na sala jima lazima wanaye wana sala. Idhan misikitini mtu aende sala dhuhuri maadaama hizo misikitini lazima sala jima tu. Hiyo ni rai ya Hanabila. Rai yetu ya Shafi'ia niyo rai yetu ya Shafi'ia ni weshenuma kasani katina katiyo baina awaje na awa. Rai yetu ya Shafi'ia kuwayo sala ya jima ni lazima kusalowa kawantu wako muyini, haiwa poteri haiwa hawasamehoi kwao sala jima ni lazima wanasale jima. Mazani yo farki, lakini hadire wantu wa vijijini, wantu wa stuloni, wantu wa village ambao wantu ao huwa wajibu wa sala jima washikasa nida, washikasa nida, washikasa adhana, ni lazima wasala jima kuya sala jima. Maana da zamani jima sala mahala moyo tu sema ulama washfanyo maana mui fulani kadha mkuu sala mahala moyo zimisikiti za hapa salowi na ambo mathalan watu hukanta mahala kule hukanto yani ni village hiyo tawako watu sala jima tawako watu 40 katikao. Idhan lazima ukuyamuyini sala jima wantu awo lazima kuyamuyini sala jima hadire kama madhhabu ya Imam Shafi'i siwo lazima kuwao wanakuya tena sala jima ichiwao wasalle idi fijiri. Au ni nani? Ni wantu wanakuyo wanakishikilo ka vijijini, wanakishikilo kabadia wanakuyo wantu awo maana hawakadiri kuwao wanakuyajima wanakuyaidi fijiri minda tukesa amo masaa mawili tawa chia maana iyo kuyakao ba zamani na iwani nitakugari nitakunini icha omuntu chia kanumake ataichi salaidi kanumake nanko ataichi paona na watu salamu shipa mtu kumuyini salamu ataenda kurudo nanko kichambilo nanko haenda oko ataichi shapa watu wengine wa shtuloni salamu ataichi adanrude muyini nanko salajima itakuwa jima itakuwa basi idie ba imalile kenda na kuruda olo hafishowa salajima kerka madhhabu ya Imam Shafi'i. Taban ndio yo mashuhuri na Imam an-Nawawi katika Majmuu' Nusurilo. Hii iko rai nyingine katika Shafi'ia, nao ni kama rai ya nani? Kama rai ya Malikia na Ahnaf, kwayo haipotei hata watu wa stuloni. Rai hizo tatu ziko. Idhan ishtakuwa rai maimamu wawili kuwao ni lazima inasalowa hata ntaku ije. Imamu watatu Shafi'ia hade wantu wa muhimu lazima sala, na Imam Ahmad Hade lazima kusimikoa jima, lakini muntu salilo yo idi sio lazima kuya sala jima. Hiyo ndio mulakhas za rai za maulama katika masala kama hii. Ama masala ya min hadiyo ni mahjur, maana ila sila sio lazima hata kudhukuroa. Ni masala ya kuwayo wa kwantu, yani iko rai hada kuwa ichiwa baidi iwekere jima wa muntu sala jima sio lazima la sala jima wala sala dhuhri, tasala asri tu bas itamwajibu rai hiyo, lakini rai ntayiko ni rai mahjur. Wa in kana yani likulli alimin hafwa wa likulli jawadin kabwa, kila muntu taku muntu kamili. Wa in kana shaykhuna الشيخ سيد سابق كركا فقه السنة لسه رأينا نصوريله لنقلا كركا مجلد يكانرا كعنوان إذا اجتمع العيد مع الجمعة تكون مسألة كما إيو كواي نصوريله هدي تقريبا لسيكوا ndio rajihi na hakika ni habumoi ni gharib. Wa in kana maakhadhi yake ambani ni karka maakhadhi karka hizo athari zisipokela hata Imam Nawawi mukhtaye athari moja katika athari hizo zami takizadoisa hadi kwayo yani kwayo inakurudoa ni dibu pete kwayo inakurudoa ni dibu kasa ni marfuu athari hiyo iweyo jisai isangala kinaambie. طبعا Imam Abu Hanifa na Imam Malik haipendi kuwaona kutolewa dalili ya kuwaona kwa dalili kasawa shishe asli kwa chitu hichi chiwajibie khadiri kwa inakupotea kaadilla hizi na adilla hizi zingine ni dhaifu, zingine zina tafsiri mbali, zingine nini, na jima ni chintu iwe wajibuka Qur'ani, idhan khadiri kwa inakuwa inakupotezoa. Ama au dalili yao ni wadhihi ni jisio, maana tawanayo maana hadithi hizi khadiri kulazimishizoa. Ama madhhabu yetu ya Shafi'ia ipete pi masala hii ipete kwayo inakupotea kwa watu wa vijijini, ipete ya kanda ni athar ipokela ka Sayyiduna Uthman ibn Affan fanyizo na baadaye fanya karibu ya masahaba na masahaba tawaminkirila tawamwambia kasani fanyizo, na hiyo ipokela katika Bukhari, katika sahihi ya Bukhari. Hiyo ni moja. Ya pili ni hadithi ipokela an Sayyidina Abi Huraira kuwaye hadire Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadire qad ijtama'a fi yawmikum hadha 'idan, idangameno leo siku yinu hii idi mbili, faman shaa akhara, muntu ustasulo takuakhirisha amra aljumuati, wa inna mujtami'una ambo mujammi'una, si china kudirkamana. Katika zo zingine takuwa na mujtami'una, katika zo zingine takuwa na mujammi'una, maana si chitakudirkamana ambo si chitakfanya jima chitaksala jima. Lakini hadithi hii Imam Nawawi rahimahullah hadithi pokewa na Abu Daud na Ibn Majah na isnadie ni dhaifu, idhan hawatai masala katika hadithi hiyo, inma hutaya katika athar ipokela ka al-Imam Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu yaye fanyizo kharibu ya masahaba takum minkiri lilo fanyize ni Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman jisa Imam Bukhari pokeo kwaye hadire katika khutba ya Idi, khutba ya Idi hadire ayuha nnas qad ijtamaa idani fi yawmikum, idangameno idi mbili siku yinu hii, faman arada min ahli alaliyati an yusalliya ma'ana aljum'ata falyusalli waman arada an yansarifa falyansarif. Maana ifijiri muktana khutubu wantu idi hadire eni wantu siku hii idi mbili khinililo murnasulo kuwaina kantanasi katika wantu wa Aliya, na al-Aliya ni mahala habumoi kharij al-Madina wakati oyo, maana mahala yani ina masafa khadra pamoja Madina ahlu al-awali. Isa hadiye mutu nasulo kalanta salanasi jima na kalante Na mtu nasulo kenda na yende, maana sio lazima kuaina kuruda salajima na taku muntu minkililo na hadithi hiyo ambayo athar hiyo pokelewa na al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Ama hadithi ya Abu Huraira jihadiani dhaifu. Idhan hapa iko ni athari sahihi. Ama athari ya pili hii ni athari ya nani? Ya Imam Shafi'i, jawab mahala wote tu. Ama athari ya ipo iteta kwayo hailazimi jima ni kwayo bismillahir rahmanir rahim, ni ipokela ka Abu Daud كإسناد حسن أو صحيح على شرط مسلم. سيمام نوع هديه كوايو عطاء بن أبي رباح وكيلا كوايو هديه صلى ابن الزبير، ابن الزبير مويه كما صحابة عبد الله بن الزبير هديه سليلة في يوم عيد يوم جمعة ويكسكيا عيد ويكسكيا جمعة سليلة سكيا عيد أول النهار في جيل سليله. ثم رحنا إلى الجمعة chenzere jima chenzero falam yakhruj ilaina takishaliawia kuwaye na kisalisha fasallaina wuhdana chisalile peke peke moi moi. Wa kana Ibn Abbas bit-Taif, Ibn Abbas wa iko Taif kanu make falamma qadima mukhtai iyo dhakarna dhalika lahu chimambile kuwa Ibn Zubair fanyizejisio faqala hadiya asaba sunnata sibie sunna maana ni jisa sunna ya mtume na sulowani iyo. Taban ichwa sahabi hadiye jabu hii ni yeye mwenyewe tu hadililo ukadira kuwa ni mauqufu iyuke maana ni ndiye tu hadiyo, lakini hada kuwa chintu hii mina sunna idhan kwa ni mina sunna kufanya wajisi ambao kunna anu umaru kwa kuchamuroa kufanya jisi ambao hadiye jabu fulani ni sunna asaba sunna idhan maana sibie sunna ya mtume. Idhan masala hii inayo hukmu rafi, inayo kuwao ni marfuu ila mtume, ni kama tume hadiyo jabu hiyo. Ni nani na shuhudio hapa? Ni Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ndiye shuhudililo masala ya nani ya Ibn Zubair fanyizo. Idhan ije nafsi ya hadithi hii ambayo nafsi ya athar hii hupokelewa kajiha nyingi zingine moi katika jihaze kwayo ntakhsala ba Ibn Zubairi ntakhsala wakati oyo illa yaisalo fijiri idi paka takhsala la dhuhri wala asri wala la dhuhri wala jima paka ikum asri. Hadi ijtamaa yawm jumu'atin wa yawm 'idin ala ahdi Ibn Zubair faqala 'idan ijtama'a fajama'ahuma jami'an danganyize hadire fasallahuma rak'atayn salli rak'an bitu bukratan yoni fijiri lam yazid alayhima takuzida hatta salla al-asr paka salli al-asri. Na inanko hadithi ipokeo ambao athar ipokeo Abu Daud bi isnadin sahihin ala shart Muslim nanko isa chilangala moyo na kwa kwasi ndiye Ata ibn Abi Rabah moyo na kwa kwasi chisalile si peke idhan dhuhri iko sio na moi na kuhada kuasi ntashala batakuchelawila ba isa wantu watatakuwa iyo raia dhaifu iyo kwayo ntakuwa tadhuhuri la dhuhuri wala jima watataka katika masala hii na katika riwaya hii dhani ni athar hii nafsia inayo dhani naye inayo takhrijat nyingi inayo riwayat nyingi inayo ija nyingi kasajisio Ibn Abd al-Barr hadi ni muttarib maana kasani ntakadiroh shikoni ijagana lakini sawa chilangala isajisa sura chilangala takuona kuwa athar hizi speta za Ibn Abbas ya Ibn Zubair hadiyo kuwa Ibn Ata ibn Abi Rabah hadiyo kuwa Ibn Zubair ntakichilawila sisalilo si peke kalmake Ibn Abbas mkhililo hadiyo sibie sunna chilangala hiyo chilangala Imam Nawawi hadiye fasiro wake maana kurudo wake ni dibu kurudo wake ni dibu hadiyo tawiluhu adaf lakini jisai takuawilo Taban yemenewe ba Imam Nawawi hadire kwayo watu witu maana au Ashafiia wafanyizei hiyo, wafanyizei masala hii. Masala hii watete rai dhani inaye fi'li ya Saidina Uthman yayefanyizo na masahaba minkirila pamoja hadithi inakhfanyo vuloni inaye inakhfanyo inakhpo nguvu hapo moyo hadithi atena dhaifu, lakini fi'li ya Saidina Uthman itaina masahaba tawakiyiza nao masahaba wa mtume walikuwa hapo. Idhan athari hizi mbili za Saidina Abdullah ibn Zubair huwa zinafasirowa kwayo wa zinafasirilowa kwayo wantu tawanafsala ni wantu awo ntawanayo ntawakandikilowa nadhani naye watu wa wasituloni sasa chihadiyo. Idhan masala ni kwayo jima ni lazima inasalowa kasani, yani hizi ni athar na athar hizi zinakubigana nafsize ka Abdullah ibn Zubair. Wa in kana wahadoko Ata ibn Abi Rabah na Ali ibn Talib pokela Imam al-Mundhir huhado kwayo nao na rai kama rai ya Sayyidina Zubair kwayo haisalowi la jima wala dhuhri, na hiyo chihadeni rai mahjur tayiko ni rai shadh. Na chilangala hizo zina rai hizi mbili ba iyo kwayo ni iyo rai shadh na kwayo inapotela na ai wantu wonteba wantu mutusalilo idi inampotela jima so lazima ina lazima jima shitakuona kwayo mbili ba zinakhtara karka doni na athari za Abdullah ibn Zubair, which is maulama akhiri baadahu ki mera kifanya ije wahdioni muttaribu wengine wahdio. Idhan ichiwayo ntaina siwo chitu wadihi nazo ni athari sipokela kama sahaba na iko aya wadihi na faridho jima na iko hadithi na iko afwan na iko athar ya Sayyidina Uthman na masahaba tunamunkirila ishtakutambua kuwa hapa rai ni rai ya kati na kati ni rai ya al-Imam ya Shafi'ia kuwayo jima haimtuki mutu wa muyini kanumake mutu jumhuri maanaye ahnafu na Shafi'ia na Malikia jima haimtuki ay mutu shakuwa Shafi'ia wa ndio mutu washtuloni karibu zaye na kupatokenda kuruda. Ama isa tena isa mahala yasi chiko wantu wanasalo karibanu bani kao wanasalopi masala hiyo haikhadiri kiingira karka ije hiyo kasa kila mahala weta kendo kwa pondo salamu ziko misikiti za jima na kwa do senda misikitini sala fijiri dhuhuri misikiti za sala wajima kama make nami baadami kumera masala hii katika za dhani za madhahib nani mpete yo fijiri mashallah mpete chiwo cha moyo katika maulama wa Saudia wako katika hayat kibar ulama الشيخ عبد الله بن جبرين رحمه الله في 1430 من الهجرة قبل miaka 6 تقريبا في 2009 katika miladi na chochote sura وهدو الرأي السديد فيما إذا وافق يوم الجمعة يوم العيد كركا uviloni inaye baadaye kuleta ni chuo ni bahthi khadara ya page 30 baadaye kuleta hadithi kuleta adilla naye طبعا ni moi katika mafuqaha wa Hanabila mu'tamadina wana iwikano ni faqihi yani na waliko moi katika hayat kibar ulama. Maa dhalika baadaye kufanya bahthi kiziesana hadithi nzimaze fanya dirasa hata hadith hata athari ya Sayyidina Abdullah bin Zubair Imam Muslim hadoni sahih lese watu gani fanya dhaifu na kadha na kadha fanyize bahthi nyingi fanyizo komere goani komero ye hadithi alqawl almukhtar isa takisomea hadithi wa ba'da hadhihi aljawlati walmuraja'ati likutub ala'imma Hadiye baada maana dada inzima baada jawla ya mifanyizo hadire na kurajia ziwo za maimamu والتعرف على مذاهب العلماء وأقوالهم na kulangala strambula na kiwa madhhabu za maulama na aqwali zao. Yatarajjahu li hunrajihiyomi kakaka ni qawlu shafi'iyya, qawli ya imamu qawlu ya madhhabu ya Shafi'i, qawl السادة الشافعية هدي ndio rajihi kakaka hadiye. Wala'allahu nahu tasawara kwayo ni riwayatun an al-Imam Ahmad wa in kanat ghayra al-mashhura. Kasa Imam Ahmad daima huwa na riwayat nyingi, hadi hutasawara hii ni riwaya ba Imam Ahmad wa in kana kwayo suyo inaiwikano ishuhurishio hadire. Fatakunu rukhsatu, itakuwa rukhsa ndanani khasatan ni khasa kula tajima rukhsa hiyo nakhpoa nani? Nakhpoa biman yati ila al-eid min makanin ba'idin, kamuntu nakuyo sala idi kama halakule ka ahli al-awali wa Madina wa Chado wa nahwihim na kamawo. Wadhalika min babi at-takhfif alayhim, na hiyo ni katika babu ya kuwa ni kuangaloa khafifishizo wa yao. Fa innahum hadiya haqiqa wa yatuna hula min masirati sa'atayn au nahwiha, huya minendo wa masaa mawili ambo qadriye. Faqad yasiru ba'dhum qabla al-fajr bi sa'atin au akthar. Hadiya utasawara baadhi yao kuwaona kuya kabla fijiri ka saa kuwaona wana kanzo kinenda maskini ambo zaidi. Wayadtaruna wanakupata dharura kuwao ila rujui ila ahlihim ala arjulihim, kuwao wanakupata lazima wanakudibika kuwao wanakenda kuruda, inakuwa ni lazima kuwao na kuruda kwa watu wao kamilu, au ala rawahil adiyatin kalhumuri walibil, ambo ila maana transport za adi za kama zamani jisa mpunda na ngamia. Wadhalika hadiya qad yastaghriqu sa'atayn au nahwaha, ukhadira kwayo inakhta masaa mawili ambo kama jisio. Falau lazimahum arrujuu ila aljumu'ati, hadiya kaiwao inakuwa lazima na kulazimishwa kwao wanarudi jima watu au lasaru raji'ina nahwa sa'atayn thumma raja'u mithlaha, yani watakuya kama saa mawili watakenda kuruda kao masaa mawili na ko wanaambiwa ndoni kama saa mawili na kwenda ndani. Hade fayanqadhi iduhum dhalika kulluhu fi dhahabin wa rujuu, idi yao nzima itakuwa inakumala katika kenda na kuya. وفي هذا من المشقة والصعوبة ما يخالف تعاليم الإسلام، na katika hii yimo mashaka na dibu hukhalifu taalimu za Islamu, studies za Islamu za chinaziwo. Wama jaa fihi min as-suhulat wat-taysir, na katika Islamu yimo yasichina katika usahali na kufanyizwa watu takhfifu. Wa nafi al-haraji عن والضرر عن المسلمين, kuwa inakoroshoa haraji na dibuna katika Islamu. Kama qala ta'ala, jisamuji subhanahu wa ta'ala, ndio yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, mujitu na kinsullai ukhafifu hampendei dibu. Waqala ta'ala, mujitu subhanahu wa ta'ala die ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, mujitu hapendi kinfanyiza yinu ayi dibu. Taban baadaye kuhada kuhakikisha kwa masala hiyo ndio wadihi ndio rajihi kakake hadiye. Taban baada safha hiyo hadi halu nasi fi zamani alawwal, hade jabu hii yasichina kuhado maana jabu ya yasichina kuhado kwa wantu henda watakuruda kama saa mawili watakuruda de hiyo iko chintu kabla miaka 50 na isa yasichiwo wantu kwa huya ka kuyakhsalajima. Taban kalmaki hadiye na jima ina iwo zamani hadiye ishfanywa mahala moyi tu ishfanywa na wantu shpan na salamu nini ikuya idi salaka kuya idi kama saa yote utawa deni sa zamani. Ama hadiye zamani hizi hadiye iwe hafifu na mashaka itozela tayiko mashaka yajisa watu wa zamani kasana hadiye ziko gari sura sura zina mukayif ziko nini kadha kila chintu kadha khamoyo khadro kenda Ukhadira vulani inaye zitu za zamani sendo akasa nusuka dakika 5 dakika 10 kwa muntu na khadira koma yo mahala hadire yani mtu atata na gari nazo ijai na takhadira uko muntu huyo naye yani hadire. Taban ya pili hadire maulama wafanyiza sahali skizi wa idhinire watome idhni kwazo jima zinawe ningi haidibi na maana zamani hadie katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khulafa ar-Rashidin waliko ni msikiti mmoja tu ishfanywa jima katika ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo watu wazidile isa yani watu wa kila mahala wapela ije hadia wa in kana hadia hii ni khilafu almashhur min aqwal ulama, maana kwayo inafanywa kila mahala msikiti wa ije msikiti wa jima msikiti wa kila msikiti na sala jima ni khilafu almashhur min ulama, lakini na kisa jima hadia ifanyiza kwayo ahlul balad wanashirikamana wanadirkamana. Na hizi ni jawabu za wantu tushokwao ni disitu wantu wa Shafi'ia tu huo inakuyo dani naye hufanya jisio hufanya dibuyo, bal hii ni masala ya maulama wote huwafikona kwa jima haisuloi kwa zina weningi. Idhan hadire ichiwayo ipatikene sahali hii ipatikene jima ziko kila mahala zinasalowa misikiti za jima kila misikiti na sala jima na ipatikene kwayo ni sahali mtu kukoma hiyo mahala hata sijiko ndani kila mtu alhamdulillah ziko gari ziko misikiti karibu mtu khadro kinaenda dakika 10 ziko yani vitu alhamdulillah ni sahali zaidi. Hadire fala yajuzu tashilu fi amriha maadama mashaqanta yiko hadire hadiwa bikulli halin fa inna taqarub aljawami'i wa kathrataha ma misikiti za usimiko wa jima hadire kuwazo ziko karibu na kuwaziwe nyingi tazulu ma'ahu almashaqqa mashaqqa huwa yondoshele fi shuhudi aljum'a liman hadara salat al-eid wa ghayrihi mtu hiyo sala na nyingine. Fala yajuzu hadi at-tashilu fi amriha haijuzi kwa kufanywa sahali jisi katika amri ya jima والترخيص في حضورها فني ورخصة مرج زكويا جمع أو تركه أمبكلا توابا iyo kwayo iyo jima kwa siye hadi wa in kana dhalika atta ichiwani iyo alqawl almashhur fi almadhhab alhanbali atta ichiwa iyo ndiyo kauli mashhuri katika madhhab ya Hanbali kasani nadharan sichina kuangalo lizawali aludhri kuwa udhri ntayiko isa au takhfifihi kama dhakarna ambayo iwe khafifu jisasi jihadiyo. Basi masala takoma hapo shtakhadira kiwa kuwa masala hii ni jisa la khisiyo Sheikhuna Sheikh Abdullah bin Jabrin rahimahullah na jisa madhhabu yetu ya Shafi'ia wahado kwayo masala hii wantu lazima kuya sala jima. Taban ichiwa mtu na udhri kama udhri hadi la isa ya watu wasicha hadiyo hiyo tena kila mtu yamenene ndiye na iwo, lakini ma nadinu Allah bihi kwayo pamoja na athari hizi dirasa ya asisfanyizo pamoja na vilwani inaye na maulama arai zao na madhahib sasi chiweno ni lazima muntu kusala jima taku muntu jima itampoteo, lakini muntu takuhadomina kurasha madhhabi ya Imam Ahmad na kirasho kwayo mtaina ije na uchimona muntu na kufanya jisio na kurasha madhhabu basi ni yemene tena hiyo mtu nakurasha madhhabu ashqadir sikumwambia sirashe madhhabu ni madhhabu ya mashhuri ya Imam Ahmad ni jisio idhan ashqadir kwa sina miza kwaye na kurasha madhhabu, lakini mo mtu nakurasha madhhabu ya Imam Ahmad stoshi au watu wanakurasha madhhabu ya Shafi'ia au madhhabu ya Ahnaf au ya Malikia kwao au basi ni wanakizama hadithi ambao hadithi wadajisi ambao kadha ambao wanakupigana na hadithi tayiko bal chilangala rajihi na inayo dalili nyingi ni hiyo watu wanakuwa jima ni lazima salowa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mujitu insha Allah ta'ala nachofikia khairi katika Idi yetu na jima yetu nashfanya katika watu aktharu as-salata ala habibillahi sallallahu alayhi wa sallam. Si yani kwa ni masiku ya jima ni masiku ya Idi chwayo iwe ya Idi Ni masku makulu na muhimu yasishtakhfanyo kumnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala ntasasi kumnomba Mujitu chimsalile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mujitu ashafikia kumrasha katika hayati na kufufulowa nasi pekoa katika ibirka yake kichinesha katika mkonowe insha Allah sharifa sharbatan la nadhma'u ba'daha abada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.